Mishangazi saluti kwenu. Watoto 2000 naomba mchangamke, changamkeni, changamkeni, changamkeni. Mmezembea zembea sana. Yaani watoto 2000 wanaona kusuka nywele, kuweka kope, kuvaa visuruali vimechanika chanika kama chizi wa kujalalani, sijui nini nini, wanajiona maisha wameyamaliza, ila bado kuna maisha baada ya hivyo viguo mnavyovaa. Jitahidini mfanye maendeleo.
Watoto 2000.
Watoto 2000 mimi nawashauri hivyo. Mishangazi imechangamka. Watoto 2000 fanyeni kweli yani.
Mishangazi iko pambe.
Iko live yani, iko hot.
Haitaki utani.
Haitaki utani, si unaona kama shangazi Shilole hataki utani. Tupa bichi huko. Kapumzika, sio shida zake.
Analeta mwingine.
Ala, kavuta kibaba fulani na kibaba fulani cha black hivi. Unaweza ukasema yule tu nani hawa wanakaaga nyuma ya wasanii nani?
Mabodyguard.
Bodyguard, unaweza kusema labda bodyguard wake. Kumbe ndo nyongo mkali aini Tanzania. Ah, choka mimi. Bora mwaka uishe.
Wami.
Niame niende wapi? Nina visa au passport? Njia nilokuwa nayo hapa ninahama. Kitambulisho cha NIDA hapa sina mpaka dakika hii hapa. Nikapate passport ya kwenda nje nimesoma. Hapa hapa tutabanana udugu wangu. Kama kina ex wa Shilole mimi naona yote saa mbovu tusiwaelewe.
Sasa kwani Romy 3D alikuwa anakula bure kwa Shilole?
Sasa sile bule amesoma. Unaona mbona Shilole pale mama ntilie. Shilole mama ana kibunda chake, migali nginja nginja, ana nyumba si kitunda si viwege si wapi. Aina na maisha kwa lile yule mpaka lile shemeji ex samani sio lile yule. Sijui 3D sijui nani kameramani alikuwa anakula bure. Sasa mimi kama mimi ndo mshangazi, mimi ndo mwanamke nakulea wewe mwanamme. Lazima unilizishe, fanya unavyotaka kukwambia mume wangu chukua tambara deki futa pale futa. Sijui 3D sijui Omi kajifanya mjuaji. Saa mbovu Shilole kalitupa bichi huko. Kachukua kibenteni kingine na kilisha. Yaani nitafute hela. Bado nisumbuke mtu akunihudumikia. Haya ujinga usifanye. Samahani.
Sasa nakudekea vipi sina kurudisha kwenye sehemu zingine?
Ah, sio kuridhisha sehemu nyingine, muda mwingine mimi nakutuma niletee. Yaani yule kuna kitu kazingua. Au yule huyo 3D huyo mpiga picha wa Shilole, huyo alichiti, huyo alichiti. Bila kuchiti yule asingeachwa, yule alichiti. Sasa mimi nikulisha nikuvisha afu nichiti. Oya, lazima nikutupe bichi. Kutupa bichi huko nachukua kibenteni kingine hapa mjini. Hela nitafute kwa tabu. Bado mapenzi yanitesa wakati nakulisha. Sio kweli.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.
Ukaamua kutafuta mwanaume mwingine.
Ah, yule bwana kuna kitu kamfanyia, simchoke miaka yote hajamchoke sasa hivi bwana wewe. Ah.
Sasa mapenzi yameisha.
Ah, kuna cha mapenzi kuisha, yule itakuwa mpiga picha mbabaifu. Vimekuja videnti huko vitoto vya 2000 kavipiga picha, vimembinulia binulia kaona yes. Kamaona Shilole mshangazi yule anamuona ziwa kubwa kama kibegi cha panchi begi si ya gym huko, kamtupa bichi. Sasa kaachwa, jasho litamtoka sasa hivi. Akipiga picha ataonekana anapiga picha kunguru. Njaa mbaya. Mtamwona anavyochafuka.
Kamtupa kule.
Akamtupia huko, sio shida zake Shilole. Watu wanene hatukage na vitu vinatutesa moyo bwana. Tupia huko. Vuta kijutu kingine kaleta kati. Kwanza ule 3D sio alikuwa mweupe. Kamleta sasa hivi mweusi kibaba fulani kimekaa kama Harmonize. Hatari.
Wewe kimekaa kama Harmonize.
Au kama Harmonize kifua tembo. Sasa je? Kwanza yule cheusi mpendeza Shilole mweupe. Kibaba cha sasa hivi kicheusi kama kisimitanki kimejaa jaa hivi kama kisaibogi. Sasa je?
Wewe unamsupport Shilole kwa asilimia 100.
Ah, Shilole yani 100 kwa 100 ukiniona nitafute au nije hapo Shishi Food kula bure. Mimi nakwambia umefanya jambo la msingi kweli. Mwana mume mweupe wa nini bwana wewe? Tupa bichi huko. Kazi nguo watu wamevuta cheusi. Kwanza mpendeza na black and white. Watu wote wameona kile kiklipu kimesambaa sambaa lakini wako live.
Lakini yule alikuwa brother man, miwani nini, even some boy.
Sasa anavaa miwani amesoma anajua English bwana, yule hajasoma siku ya ishara saba si bwana wewe kuvaa miwani tu. Unavaa miwani na una hela. Unakuwa kaa chizi bwana. Chana naye. Mwache katupo huko.
Zaibonge ndoa ya watu unajua ile.
Ah, ndoa ya watu hata kitokea umerudiana anasema Shilole kitokea umerudiana na wewe kameramani wako. Kweli nitaamini wewe umerogwa, sio akili yake. Kwa ninavyomjua mtani wangu Shilole atakuwa karogwa, asirudi alipotoka bwana wewe. Asirudi. Namshauri hivyo.
Kwa sasa hivi pale ndo alipo ndo sehemu sahihi.
Yaani pale alipokafika kile kibaba nacho kisizingue. Ila na mweusi sio azinguaji bwana. Weupe wavaa miwani wezi wababaifu. Ila yule mwanamume mweusi ana mambo mengi. Yaani pale Shilole kanikosha kiufupi. Yule 3D analishwa siku zote, anakula pale Shishi Food, anenepi kakaukiana, wewe muone ana roho mbaya yule. Yule roho mbaya. Bora hichi kibaba cha sasa hivi kakinywesha juisi tu pale kishanenepa.
We.
Kabla ya chakula Shishi Food. Sasa mimi pale kanikosha, ni kifupi pale kanifurahisha. Shilole nakutafuta nikupepee tajiri.
Kibaba kina mwili kama Harmonize.
Yaani kama Harmonize, yani yule kanikosha, yani pale hakuna mambo mengi. Cheusi kimekaa ti kama lami. Yaani ule unyama pale kawaka Shilole. Yaani wamekaa tu pale wanakunywa juisi, umeona clip ilivyotembea. Akaenda Shishi Food kula. Si hatari hiyo. Fanya kama unaona.
Atanipa kama Zaibonge.
Yaani mimi atanizidi atanipita. Sema sasa shemeji na yule asinenipe Shilole wewe usimlishe sana.
Huyo kibaba anaonekana kalizika, kunywa juisi tu kashavimba. Usiwe huyo usimlishe sana. Huo ufupi na akinenepa kama simitaki kila milimita 2000 atakuwa anogi. Aishi hapo hapo asinenepe.
Zai, kwenye UMC unatamani siku moja kufanya kazi na msanii gani mkubwa sana hapa Tanzania?
Ah, he. Hapo kwenye msanii sijui nisemeje. Sijui nisemeje, lakini natamani yoyote wa kike wa kiume yoyote.
Au wewe unahisi sherehe ya nani kwamba kualika kwenye sherehe yake jinsi ambavyo ulivyokuwa umemsoma na mwenendo wake na tabia zake zilivyo kwamba huyu sherehe yake akinialika mimi nitaua sana?
Shilole.
Shishi Food.
Yes, Shishi Food. Anialike tu Shilole. Shilole anialike. Yaani mimi napenda wale watu wa kula kula, Isha Mashauzi, Shilole, Esha Buheti. Ila first Shilole.
Shilole sababu anatarajia kufunga ndoa unajua.
Yaani afunge ndoa aniite. Yaani yeye kashaolewa, kaacha maana hajaachika. Shilole kaacha. Nataka niwe live.
Ndugu wako.
Nataka nicheze naye. Kwanza nataka nimpepe. Kwanza nitamtunza hata 5000 nitamtunza.
We.
Nitamtunza 5000, nitampepea na 5000. So shida zangu.
Na imani Shilole anakusikia na interview ataiona hapo. Hebu mwambie chochote kile.
Shilole, yaani wewe umeolewa dadangu, usi umeachwa, umeolewa, mimi nakuona kama mwali. Ikitokea kibaba kama hicho kilichofanya na Harmonize hicho kinataka kukuoa, basi naomba fanya kitchen party. Tunajua kila kitu unajua, ila fanya kitchen party. Alafu MC Zai Bonge ndio niwe MC wako. Hayo mengine tutayaona uwanjani mimi na wewe.
Utatisha mbaya.
Yaani sitaki kuongea hicho kitu. Yaani Shilole nitakufanyia UMC bure. Muhimu tu unipe wiki nzima ya chakula Shishi Food, chakula ninachokitaka usinipangie. So unafika pale unaniambia nyama zimeisha, kuna boba na maharage, sitaki.
MC Zai Bonge.
Mimi nakufanyia UMC bure wa kitchen party. Naomba tu uolewe shoga yangu.
Bwana, haya ni maneno ya MC Zai Bonge bwana. Mimi nikuache bwana MC Zai Bonge, na imani tutakutana kwenye shughuli ya Shilole.
Tutakutana kwa shule ya Shilole. Yaani Shilole naomba usisahau. Usisahau ndugu wangu, tuwe live. Yaani hilo limeisha. Hilo limeisha na lazima dili nalo. Lazima nitafute. Yaani ukikumbuka neno Zai Bonge, ukinitafuta kwenye media yoyote lazima unipate.
MC Zai Bonge.
Yaani imeisha hiyo.
Kiwashe kwenye kitchen party.
Shilole. Shilole nimeshakwambia UMC nakufanyia bure kwa hicho kibaba ulichokipata sasa hivi. UMC bure. Nimemaliza. Wanawake, narudia tena, wanawake acheni urafiki na mashoga, punguzeni. Wanawake acheni kuwakodi mashoga kwenye shughuli zenu wawe ma MC. Nuksi mnajitia. Waambia wachesho ndazimu nyinyi. Mtangazaji karibu.
Nashukuru sana.
Asante sana, karibu sana. Msisahau jamani, msisahau mwende YouTube mkaangalie Macho TV, nitakuwa live. Vipenzi vyangu, MC Zai Bonge hapa niko live. Nataka niwaambie hivi, mjitahidi nendeni YouTube. Nendeni YouTube search Macho TV. Then hapo kwenye English ndio kipengele subscribe channel. Yaani ingia pale afu yani subscribe, wewe utaona neno la English kama lina alama nyekundu, bonyeza hilo neno. Mimi nitakuwa live hapa. Afu kitu cha msichokijua sasa hivi ndio nitakuwa mtangazaji rasmi wa Macho TV kipindi cha Uswazi. Niko live na nyinyi. Sasa kama hujasubscribe, subscribe. Wewe elewa, nenda hapo kwa subscribe afu bonyeza, mambo yameisha hapo. Tutakuwa live baadaye.